Na wauzaji wa mahindi sasa wanasema wamelazimika kupunguza bei ya mahindi kinyume cha matarajio yao. Erastus Muturi, muuzaji na msagaji wa mahindi kutoka eneo la Kawangware hapa jijini Nairobi, anaeleza hasara ambayo anaendelea kushuhudia wakati huu Wakenya wakisherehekea kupunguzwa kwa bei ya mahindi hadi shilingi 100. Saa chache baada ya Rais Kenyatta kutangaza kushuka kwa bei ya unga kama njia mojawapo ya kupunguza gharama ya maisha, maduka mengi yalishuhudia ununuzi wa unga kwa wingi. Erastus Muturi, muuzaji wa mahindi katika mtaa wa Kawangware jijini Nairobi, anasema kuwa ruzuku iliyotangazwa na Rais Kenyatta haijazingatia wauzaji wote wa mahindi kwa usawa na hivyo ni hasara kwake.
Vile imesemekana unga ikuwe chini na ikuwe inauzwa 100, pengine serikali itupatie itununulie mahindi ya rahisi. Kama si hivyo, serikali iangalie kwa mkulima ule ako chini kabisa, ako haso. Kama hii kasuku inauza 190. Sasa kama customer anakuja anasema anataka unga ya 100 na unga ya 100 haiwezi kupatikana. Ile kitu inaweza kuwa mzuri ni serikali inilipe 90 shillings na mimi niweze kuuza 100.
Muturi analalamika kuwa amepoteza wateja wengi wanaonunua unga wa kilo 2 kwenye maduka kwa shilingi 100, kwani yeye amesalia kuuza unga wa kilo 2 kwa shilingi 190.
Kwa sababu sasa vile unga ilisemekana, serikali ikasema juzi unga ni kilo 2 ni 100. Sasa mimi tangu juzi sijauza mahindi. Mtu anakuja anasema mimi nataka unga ya 100, na mimi nikamwambia sasa unga ya 100 pengine mtungojee serikali tupatie pesa tulete mahindi ya bei rahisi, au serikali tuletee mahindi ya bei rahisi, sisi tutawauzia na 100.
Isitoshe, si yeye tu ila wafanyabiashara zaidi wa mahindi wameendelea kulalamika kuwa wananunua mahindi kwa bei ghali na sasa watalazimika kuyauza kwa bei duni. Hili likipelekea Wakenya kuendelea kununua mahindi kwa bei ghali.
Na ile sasa unga ambayo pengine ingesaidia mwananchi ni hii ya kusaga, na sasa unaona hawa watu wa kusaga bado hawajapewa subsidy, na si watu wengi wanafikia ma supermarket. Kwa hivyo tunataka hata watu wa mira saa wengine wa hizi nini mira hizi za kumili hizi za kusaga pia wapewe subsidy, ili hata ukinunua unga ya kusaga unakuta tu ni hiyo 100.
Ni wa posho mill anaenda kusiagia watu juu unaona kuna wenye bado hawezi kubali hapa kiti, hata kama ni expensive, inabidi tu akufe na hiyo bei.
Mi hakuna kusaidika yenye nimeona na serikali, sababu hata hiyo unga ya 100 sijaiona.
Kutokana na gharama ya juu ya maisha, Wakenya wengi wanalazimika kupunguza mahitaji yao kama mbinu ya kuweza kumudu gharama ya maisha. Samia Dika, LookUpTV, Nairobi.